Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz na zile video za ZUCHU. Bwana ZUCHU, kama unakumbuka vizuri, ni kwamba kuna video ambazo zilikuwa zina trend sana zikiwa zinamuonyesha akiwa anakata miuno, lakini kitu ambacho kilitrend zaidi kuhusiana na video hizo ni issue ya vazi ambalo ZUCHU alikuwa amelivaa, ni kama blouse hivi ambayo inapita moja kwa moja inakuwa kama chupi downtown. Umeona bwana, kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanalizungumzia hilo swala kupitiliza, lakini at the end of the day ni kwamba baada ya maneno mengi sana kuzungumzwa huko mitandaoni, lakini Diamond Platnumz naye kumbe hii video aliiona, lakini yeye wala hakujali kuhusiana na mavazi ambayo bebi wake alikuwa amevaa, yani mavazi ambayo ZUCHU alikuwa amevaa ambayo watu ndo walikuwa wameona kama vile ni chanzo cha mjadala huko mtandaoni. Diamond wala hakuzingatia hilo, alichokizingatia yeye ni mbuno ambazo ZUCHU alikuwa anazimimina on stage, yani swala zima la viuno ambavyo ZUCHU alipokuwa anavikata ndicho kitu ambacho kilikuwa kime catch attention ya Diamond Platnumz. Na Diamond akaeleza wazi kabisa jinsi ambavyo mwenyewe anavyojisikia kuhusiana na binti huyu, kitu ambacho yeye kinamvutia, kitu ambacho kinamfanya yeye anakuwa hoi na mrembo huyu bibie Zuhura. Bwana ni kwamba Diamond ameenda kucomment katika moja kati ya video ambazo zimetrend sana zikiwa zinamuonyesha ZUCHU akiwa stejini, na hii ilikuwa ni show ya kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni show ya Bibi Titi Memorial Festival ambapo ZUCHU alipata nafasi ya kupanda jukwani, yeye na Mbosso kutoka WCB walipata hiyo fursa, lakini pia upande wa Kings Music kule tulimuona alipanda Alikiba pamoja na mdogo wake Abdul Kiba, lakini pia kwa upande wa Konde Gang alipanda Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Diamond bwana alienda kucomment katika hiyo video na akaandika pale kwamba alafu anatokea nzi mmoja anauliza eti nampendea nini hivi, ana akili kweli? Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond sasa hivi bwana ameshift. Tunaweza kusema hivyo kwamba ameshift kidogo concentration, kwa sababu hapo awali alikuwa anasema kwamba kitu ambacho kinachomfanya yeye anampenda bibie ilikuwa ni kifua, na ZUCHU mwenyewe pia alishawahi kuzungumzaga hivyo kwamba hajafuata makalio, amefuata kifua. Kitu ambacho Diamond anapenda kwa ZUCHU ilikuwa walikuwa wanaimba wenyewe hata wakiwa katika Wasafi Festival jukwani, waga walikuwa wanaweka wazi kwamba Diamond anavutiwa zaidi na kifua cha ZUCHU. Lakini this time around mambo kidogo tunaona kama vile amebadilika, ni kwamba Diamond anazungumzia sasa swala la kiuno ndo kitu ambacho kinachomkosha zaidi kwa mrembo huyo, ambapo ndo maana hata hii comment inasomeka kwamba kuna nzi, alafu anatokea nzi mmoja anauliza eti nampendea nini hivi, ana akili kweli? Akiwa anamaanisha kwamba hivyo viuno ndo kitu ambacho Diamond alichompendea ZUCHU, lakini anashangaa kuona kwamba kuna mtu anajitokeza anaanza kumuuliza Diamond alichompendea ZUCHU ni nini. Umeona bwana, mwenyewe anasema kwamba kuna nzi mmoja anajitokeza anakuja kuuliza nampendea nini, hivi una akili kweli? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, hususan kuhusiana na hiyo comment ya Diamond Platnumz katika hizo video za ZUCHU akiwa anakatika. Alafu hapa kuna page zimekuja kuripoti na ripoti zimekuwa tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba kampendea viuno. Page nyingine wakaja wakasema kwamba hey, bwana mmesikia huku. Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba nadhani mmemsikia Diamond kitu ambacho amempendea ZUCHU ni nini. Sasa naomba mkae kimya. Kwa mtu kwamba bwana amependa mauno feni na hamsemi. Kumbe amependa mauno feni na hamsemi. Kuna mtu amekuja kuposti akaandika hivyo. So ngoja nikusome comments za wadau wanazungumzaje kuhusiana na reveal ambayo ameifanya Diamond kuhusiana na kitu ambacho kinamkosha zaidi kwa bibie ZUCHU. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kuna comments hapa obviously. Kuna mtu hapa ameandika kwamba angetulia akaandika vizuri. Ameandika hivyo kwamba kwenye hiyo comment ni kwamba Diamond alikuwa anakosea kosea spelling, kwa hiyo anasema kwamba angetulia aandike vizuri. Kwa mtu mwingine bwana akilewa ndio uwaga anaanzaga kuandika hivi vitu. Kwa sababu bwana kiko wapi sasa hicho kiuno? Sema ukweli. Sema ukweli, huyu binti unampenda kwa sababu anakuingizia fedha. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Diamond bwana, swala la kiuno kwa ZUCHU hakuna. Huyu ameuliza eti kwamba kiko wapi hicho kiuno, alafu akasema kwamba aseme tu Diamond, yani aseme tu ukweli kwamba anampenda ZUCHU kwa sababu ZUCHU anamuingizia fedha. Kuna hiyo scenario imekuwa ikizungumziwa sana mitandaoni kwamba Diamond mahusiano yake yeye na ZUCHU ni based on financial interest. Umeona, ikiwa inamaanisha kwamba yani mahusiano haya bwana ni kwa sababu Diamond yuko na ZUCHU kwa sababu ZUCHU ndiye msanii ambaye ni lucrative zaidi pale katika lebo ya WCB. Yani msanii ambaye anaingiza maokoto mengi zaidi ni ZUCHU. Msanii ambaye anaingizia lebo pesa nyingi ni ZUCHU, kwamba ZUCHU ndiye msanii ambaye anaingiza pesa ndefu zaidi pale WCB ukiachana na Diamond mwenyewe. Kwa hiyo ni biashara nzuri kwake Diamond. Kwa hiyo ndo maana ame stick naye kwa sababu ni mwanamke ambaye anamuingizia fedha ndefu.
Umeona? Kwa hiyo ndo maana Diamond mwenyewe ametulia kabisa na bibie Zuhura. Hayo ni mambo ambayo yanasemekana kwa mujibu wa wadau, wanasemaga hivyo. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho mtu mwingine hapa amekuja kucomment, ameandika kwamba maandiko okay, yeah. So tukirudi kwenye hiyo point kwanza, kabla sijasoma comment nyingine, ni kwamba Diamond inasemekana kwamba akiachana na Zuchu, Zuchu hatoweza kuhandle zile emotions. Obviously Zuchu anaweza akajitoa WCB. Sasa kitendo cha Zuchu kujitoa WCB itakuwa ni bad for business, kwa sababu mipunga mirefu sana imeshakuwa invested na pia sasa hivi wameshaanza kuingiza faida kupitia yeye. Sasa akijitoa itakuwa ni kitu ambacho ni kigumu, ndio maana Diamond ameamua stick kwenye relationship, pesa iendelee kuflow in kwenye lebo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana msukule wa familia ya Dangote, kwa mtu anasema kwamba kiukweli sijaelewa huyu Diamond ameandikaje hapo. Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana nilijua tu kaandika akiwa amelewa. Kwa mtu anasema kwamba typing error mbona nyingi, kwa sababu kwa huo mwandiko atakuwa amelewa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana yeah, so kwa kifupi ni kwamba Diamond bwana, inaonyesha kwamba wakati ana type hizi alikuwa anakosea kosea sana spelling, na ndio maana watu wengi sana wamekuja wamesema kwamba Diamond alikuwa amelewa wakati ana type. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba tunafahamu kwamba Diamond na bibie Zuchu bwana sasa hivi kidogo wako mbali. Yaani Diamond yeye yupo ameenda Morocco, Zuchu yeye yuko Dar es Salaam. Sasa hapa kuna video call hapa tunaiona Zuchu akiwa anawasiliana na Diamond, na Diamond yeye ndo amekuja kuiposti katika Insta story yake pale juu akiwa anazungumza na bibie Zuchu. Kwa hiyo Diamond bwana ameposti screenshot, penzi limenoga yeye na Zuchu. Diamond yuko zake Morocco, Zuchu yuko zake Dar es Salaam, na ameposti akiwa anazungumza naye na akaweka pale nyimbo juu ya Mona More ambayo ni nyimbo ya Rayvanny na Mbosso. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba bwana wanapendana hawa. Haya, mniambie sasa umegundua nini hapo? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika, ameposti akasema kwamba msanii Zuchu amempigia video call mpenzi wake Diamond Platnumz kumpongeza kwa performance nzuri aliyoifanya Morocco kwenye usiku wa tunzo za CAF. Umeona bwana, mambo hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mapenzi yanaonekana yapo mpaka Diamond mwenyewe akiongea video call na Zuchu anaposti. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kweli mapenzi yapo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo make sure unakuwa karibu nasi, na jinsi ya kuwa karibu nasi bwana ni rahisi tu. Make sure yani hakikisha kwamba umesubscribe au vipi bwana? Kama hujasubscribe basi hakikisha uwe umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.